Naam, tukiachana na taarifa hiyo, na kama ilivyo ada kila siku tunakupatia makala ya Ifahamu China. Na tazama mtazamaji, hii leo ni nini tulikuandalia kwenye makala yetu ya Ifahamu China.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China imefanya juhudi kubwa katika ulinzi wa ikolojia katika muongo uliopita na kupata matokeo dhahiri, huku idadi ya wanyama walio hatarini kutoweka, wakiwemo tembo wa Asia, ikiongezeka kwa utulivu. Tembo wa Asia, wanyama wakubwa wa ardhini katika bara hilo, wako chini ya ngazi ya 5 ya ulinzi nchini China na wanachukua nafasi kubwa katika mfumo wa ikolojia ya misitu ya mvua katika mkoa wa Yunnan, kusini magharibi mwa China. Ingawa idadi ya tembo wa Asia inapungua duniani kote kutokana na juhudi za ulinzi kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita, idadi yao nchini China, hususan Yunnan, imeongezeka kutoka 180 mpaka zaidi ya 300 na idadi hiyo inazidi kuongezeka. Kwa kuimarisha ulinzi na urejeshaji wa makazi ya wanyama, walinzi wa tembo wa Asia wameendelea kuboresha makazi yao na kuimarisha ujenzi wa mifumo ya usimamizi na utoaji wa tahadhari mapema, usalama na majibu ya dharura ili kupunguza mvutano kati ya binadamu na tembo. Julai mwaka jana, wafanyakazi wa uhifadhi wa wanyamapori katika kituo cha kuokoa na kuzalisha tembo wa Asia katika wilaya inayojiendesha ya Xishuangbanna mkoani Yunnan walimwokoa mtoto wa tembo aliyekuwa amejeruhiwa vibaya. Baada ya miezi ya tiba ya makini, tembo huyu anayeitwa Longlong alipona na anaendelea na maisha mazuri yenye afya. Hii ni moja ya hadithi nyingi za mafanikio katika kituo cha Xishuangbanna, makazi makubwa zaidi ya tembo wa Asia nchini China. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2008, kimeokoa zaidi ya tembo 20 waliokuwa wakihitaji msaada. Wataalam wanasema kuwa katika mji wa Pu'er, makazi mengine makubwa ya tembo wa Asia nchini China, idadi ya wanyama hao inaendelea kuongezeka katika muongo uliopita kutokana na juhudi za ulinzi. Kwa mujibu wa mamlaka ya misitu na nyika ya Yunnan, idadi ya tembo wa Asia katika mkoa huo imeongezeka kutoka 293 mwaka 2018 hadi 360 mwaka 2021. Ongezeko hilo pia limeleta changamoto mpya kwa kuwa wanyama hao wakubwa wametembelea makazi ya binadamu mara kwa mara wakitafuta chakula. Leo vifaa vya kisasa vya ufuatiliaji na tahadhari vimewekwa ili kuepuka mgogoro kati ya binadamu na tembo. Katika maeneo ambayo wanyama hao wanatembelea mara kwa mara, kile kinachoitwa mikahawa ya tembo imejengwa kwa kulima mazao wanayopenda. Kwa uhifadhi bora zaidi, mamlaka zinaonyesha kasi ya mchakato wa kujenga bustani ya taifa ya msitu wa mvua kwa ajili ya tembo wa Asia ili kufanya uratibu vizuri na uhifadhi wa ikolojia kati ya mikoa pamoja na utafiti ili kuhifadhi vizuri zaidi wanyama hao na makazi yao. Mwaka jana, kundi la tembo liliondoka kwenye makazi yao ya asili na kusafiri kuelekea kaskazini mpaka mji mkuu wa mkoa. Kwa juhudi za pamoja za mamlaka husika na umma, hatimaye tembo hao walirejea kwenye makazi yao wakiwa salama. Wataalamu wanasema huu ni mfano mkubwa wa kuishi kwa masikilizano kati ya binadamu na wanyama pori. Lakini juhudi zaidi zinatakiwa kukabiliana na mgogoro wa uhai wa viumbe ambao dunia unakabiliwa nao. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.